Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewataka wakuu wa wilaya na waganga wakuu kote nchini wasimamie maadili kwa watumishi wa sekta ya afya ili fedha zinazotolewa kwenye sekta hiyo ziendane na ubora wa huduma zinazotolewa kwa Watanzania. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amebainisha leo Januari 8, 2023 wakati akizungumza na viongozi wa serikali wa mkoa wa Ruvuma kwenye ukumbi wa mikutano wa manispaa ya Songea.
Lugha za watendaji wetu. Ni kweli profession hii ni ngumu na inahitaji wito ya huduma za afya. Ni profession ngumu, lakini basi ili mradi umeamua kwenda kusomea na mmesomeshwa na ethics, maadili ya kazi, basi waheshimiwa wakuu wa wilaya, simamieni maadili ya watumishi kwenye sekta ya afya na ma-DMO. Eneo hili limekuwa na malalamiko haya. Nimeona jana kwenye television ya UTV Azam inamuonyesha yule nesi anamfokea mtumishi mwenzie, wewe nenda katumie kifaa hicho chochote kama ni kimeshakuwa expire, kime expire. Kwani wewe mbona wewe una kimbele mbele? Anamwambia mwenzake ana kimbele mbele kwa kumwambia bwana kifaa hiki kime expire, nenda bwana katumie hicho hicho. Kwani wewe ndio mdhibiti ubora? Sababu aina hii ya watumishi tusiwe nao kwenye halmashauri, wataua watu wetu. Naamini mmeona hiyo kama mmeangalia UTV. Na naambiwa hapa kwamba hata kwenye mtandao imetoka. Haikubaliki. Au lile nililikuta Mkuranga, mfamasia yuko pale, mama kutoka kijijini amekuja, anatakiwa apewe vifaa kwa ajili ya operation, na anajua kabisa fistula ni bure. Baada ya kuvitoa vile kumpa si mamani magloves si mikasi na nini, na ipo, yeye anamwambia hakuna, kanunue duka la Edina, vinapatikana duka la Edina pale, nenda kavinunue vyote. Wakati vile ni vya bure, unamtaka kanunue tena duka lenyewe la Edina, kumbe ni lake. Haya tusiyaruhusu kutokea kwenye maeneo yetu, ni kero kubwa sana.
Pia Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewaagiza wakuu wa wilaya wasimamie upatikanaji wa dawa kutoka Bohari Kuu ya Dawa yaani MSD na Basket Fund, kwani Mheshimiwa Rais anatoa fedha za ununuzi wa dawa.
Tukasimamia upatikanaji wa madawa ngazi zote. Kila halmashauri inapata fedha kila miezi mitatu. Tuna fedha ya mgao wa MSD, lakini pia tuna mgao kutoka kwenye Tanzania Basket Fund, lakini pia na mauzo ya kila siku ya dawa. Fedha hizi zinatosha kabisa kununua madawa kwenye eneo letu. Halafu nunui madawa tu kwa sababu madawa tu. Kila eneo lina nature ya magonjwa yake. Kwa nunua madawa ya nature ya magonjwa hayo. Watu wa Tunduru huku karibu pwani pwani huku magonjwa yao ni tofauti kabisa na Mbinga ambako kuna baridi kali. Kwa hiyo tunatarajia Tunduru mtajikita kununua madawa yanayotokana na magonjwa yaliyoko maeneo hayo, na watu wa Mbinga mtanunua madawa kwa nature ya maeneo yenu. Kwa hiyo dawa hizi zinunuliwe za kutosha, kwa sababu fedha zinakuja kila baada ya miezi mitatu mitatu. Waheshimiwa wakuu wa wilaya, simamieni fedha ya madawa. Hatutaki kusikia malalamiko ya kukosekana kwa dawa, kwa sababu fedha ipo. Viongozi wa chama kwenye eneo hili, serikali inaleta fedha ya dawa kila baada ya miezi mitatu, kila halmashauri, tena sio chini ya milioni 15. Tena hiyo halmashauri ndogo kama vile Namtumbo ndio wanapata milioni chini ya milioni 15. Mgao mmoja, kuna basket fund, lakini kuna fedha ya mauzo. Kwa tunakwenda mpaka milioni 20, 25 zinapatikana kwa pamoja miezi mitatu, milioni 60. Tutashindwa kununua madawa ya magonjwa ya Namtumbo, ya Madaba, ya Mbamba Bay? Kwa eneo hili lisimamiwe. Serikali yetu imeimarisha sana kwenye afya, sio majengo tu, vifaa tiba. Leo hospitali hizo, vituo vya afya tunapeleka mpaka X-ray, X-ray ambayo ilikuwa inapatikana wilayani tu. Kituo cha afya kuna ultrasound, mitambo hiyo inakwenda. Kwa huduma zake ni pana. Mimi naamini upande wa serikali wajibu wetu ni kuhakikisha kwamba huduma zinakwenda, sababu hela ya dawa inakuja kila halmashauri, dawa zinunuliwe, ndio jukumu letu. Tusimamie maeneo haya kwanza, vile vilivyojengwa viwe vimekamilika, vifaa tiba viwe vimeingia, Dawa ziwepo kwa sababu fedha ya dawa ipo na huduma zianze.
Kwa upande wake, Naibu Waziri wa Ofisi ya Rais TAMISEMI, Dr. Festo Dugange amesema Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan analeta fedha nyingi kwa ajili ya utekelezaji wa huduma za afya kwa jamii.
Nasi viongozi tuliomo katika ukumbi huu siku hii ya leo ndio wasimamizi wakuu wa miradi yote na shughuli zote za serikali katika maeneo yetu katika mkoa huu wa Ruvuma na ni katika halmashauri na wilaya zetu.
Faustine Gimu, Wizara ya Afya, Idara ya Kinga, elimu ya afya kwa umma.